Kuna malalamiko ambayo yamejitokeza na imani taarifa mnayo, na nataka nijue mnashughulikiaje hasa kwa wakandarasi ambao wanatekeleza sasa mradi ambao mmewapatia hiyo tenda.
Mhm.
Kuna malalamiko baadhi ya maeneo wanasema kwamba wanaotekeleza hizo kazi, kwa maana wale wanao kazi ambazo za muda mfupi maeneo ya jirani na mradi, wanasema kwamba wanaona kwamba kuna wanakuja wageni yale maeneo yao, wao wanakosa hizi fursa.
Mhm. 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 Ni kweli tuliwahi kusikia malalamiko haya kutoka katika zile vipande vya nyuma, lakini hilo kwa upande wa shirika la reli Tanzania, ningependa tu niwaweke wazi wananchi wa Tanzania ambao ni sisi wanareli, lakini pia na viongozi waliopo katika maeneo husika. Ni kweli fursa za ajira ni ngumu kwa Watanzania. Kwa hiyo huwa wanahangaika sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta hizi fursa za ajira. Lakini kutokana na changamoto hiyo ya ajira inaweza ikapelekea mtu akatoka sehemu moja akaja eneo lingine kwa ajili ya kutafuta fursa za ajira. Lakini uzuri zaidi huwa tunafanya kampeni mbalimbali hasa kwa wale viongozi ambao wako katika maeneo husika, kwa sababu shirika la reli Tanzania, nikija hapa Kahama siwezi kufahamu huyu kama ni mkazi wa Kahama. Lakini pia kuna hiyo changamoto, kwa sababu malalamiko ni kweli yapo. Kuna baadhi ya viongozi katika baadhi ya maeneo husika wanakuwa si waadilifu. Kwa hiyo unakuta labda anaweza akachukua mtu kutoka mkoa mwingine akaleta katika sehemu ile ambayo fursa za ajira zinapatikana. Kwa hiyo sisi shirika la reli Tanzania huwa tunawatembelea mara kwa mara kwa ajili ya kuwapatia hiyo, kuwakumbusha kwanza, lakini pili kutoa elimu kuwa mradi huu umeletwa kwa ajili ya kuwafaidisha wananchi wa Tanzania, kufaidisha taifa kwa ujumla, lakini hata yule mwananchi mmoja mmoja. Na tunatamani wapate fursa za ajira wale wananchi ambao wanaokaa maeneo ya karibu kwa zile ajira ambazo si rasmi, kwa ajili ya ile hali ya umiliki, kwa sababu hii reli ni ya Watanzania, inajengwa kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Kwa kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kupata faida kupitia mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo huwa tunawasisitiza viongozi wetu, endapo fursa za ajira zinapopatikana, basi tuhakikishe wanapata wananchi wanaokaa katika eneo husika na si kwingineko. Yule ambaye yuko katika eneo lingine, basi na yeye zamu yake itafika, kwa sababu mradi huu sasa hivi kwa awamu ya kwanza tuko Dar es Salaam mpaka Mwanza, ambao una vipande vitano. Lakini baadaye tutatoka Tabora kwenda awamu ya pili kwenda Kigoma. Kwa hiyo hawa watu ambao wako Uvinza, Kigoma watapata pia fursa. Lakini si sasa hivi mkazi atoke Kigoma aje kutafuta kazi Tabora ambako au Isaka ambako si zile ajira rasmi. Kwa hiyo kule kote tutawafata wananchi waliko ambako reli yetu inapita.
Okay.
Baadaye pia tutaenda mpaka Mtwara, Mbamba Bay. Kuna mradi mwingine pia wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ambavyo reli hii itaendelea kutoa fursa kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wa zile ajira si rasmi, basi tutawafikia wananchi wa Tanzania. Lakini zile ajira za moja kwa moja, mwananchi wa Tanzania yeyote ana fursa ya kuomba ajira hizi endapo zitakapotangazwa.
Sawa kabisa. Umezungumzia upande wa ajira hapo, lakini kuna zoezi ambalo linaendelea hivi sasa, kipande cha 5 kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, swala zima la utoaji wa ardhi ili kupisha huo mradi wa SGR, si ndio? Hakujatokea malalamiko yoyote labda wananchi kusema kwamba kwa namna gani kama kuna inawezekana tulipofidia, maana tunaamini mradi huenda umekuta wananchi tayari wapo.
Ehe. Oh.
Kuna ulipwaji hapa au ndio tunatakiwa tufanye uzalendo?
Kwanza kabisa napenda kutoa shukurani kwa wananchi wa Tanzania kwa sababu kwanza wameukubali, naweza nikasema mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa 100%. Nasema kwa 100% kutokana na ule ushirikiano tunaopata sisi serikali na wananchi.
Naam.
Na siku zote tunaamini serikali ni wananchi na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wananchi wana isupport serikali yao kwa kile kizuri ambacho kinachofanywa kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza hatujapata changamoto zozote. Na hatujapata changamoto kwa sababu shirika la reli Tanzania huwa tunatoa elimu za mara kwa mara. Huwa tunafanya campaign awareness, kampeni za uelewa kuhusiana kwanza mradi huu ni mpya kwa Watanzania.
Na ni kwa mara ya kwanza Tanzania kujenga reli ya kisasa. Kwa hiyo huo tunapata fursa ya kuwatembelea wananchi wa mikoa mbalimbali, kuanzia ngazi ya mkoa, vijiji mpaka vitongoji vile, kata, mitaa. Tunafanya mikutano ya hadhara kwa kushirikiana na serikali kuu, kuanzia uongozi wa mkuu wa mkoa, unakuta mpaka wale viongozi wa chini, madiwani, wajumbe wa nyumba kumi kumi, wote tunakaa nao kwa pamoja. Tunaanza kwanza kutoa elimu kwa viongozi wetu kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mara baada ya hapo tunashuka kwa wananchi wetu, tunafanya mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunatoa elimu ya mradi, hicho ni namba moja. Namba mbili, huwa tunawapa pia elimu kama kuna swala la utoaji wa ardhi kwa wananchi wa Tanzania endapo mradi utapita katika eneo la mwananchi wa Tanzania, kwa sababu mradi wetu ni wa sanifu na kujenga. Nasema sanifu na kujenga kwa sababu hatujawahi kuwa na reli ya kisasa. Hii ni mara ya kwanza Tanzania kuwa na reli ya kisasa.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunatafuta wapi reli yetu itapita. Kwa hiyo pale tunapojua wapi reli yetu itapita, ndipo ambapo tutakapotoa ardhi kwa mwananchi wa Tanzania.
Okay.
Na kabla ya kutoa ile ardhi, kwanza tunaonana nao kwa ajili ya kuwapa elimu. Na kinachofuata, kila mwananchi wa Tanzania atalipwa kutokana na thamani ya ile mali iliyopo katika eneo husika. Endapo kama tutakuta shamba linakuwa na miti, linakuwa na mazao mbalimbali. Kwa hiyo na hii kazi hatuifanyi tu shirika la Reli Tanzania, tunashirikiana na watu wathamini wale wa serikali kuu. Kwa hiyo wanakuja wanafanya tathmini ya ile mali iliyopo katika eneo husika. Na kipindi tunafanya tathmini pia tunakuwa na mashirikiano, yani mhusika anakuwepo na tunampatia thamani ya kitu kutokana na muda husika. Kwa hiyo unakuta wananchi wengi kwanza wanalifurahia hilo zoezi, lakini pili wanapewa ushirikiano wa 100%. Yaani kuna baadhi ya maeneo mfano kama Dodoma. Dodoma tumeenda haraka sana kutoka Tabora kwenda, I mean kutoka Morogoro kwenda Makutupora.
Naam.
Hapa katikati kuna baadhi ya wananchi walisema mnaweza mkatumia eneo hili kama mtalihitaji kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa, na mtakapofikia muda wa kutulipa basi mtatulipa.
Mtatulipa.
Sasa uone ni jinsi gani ambavyo wananchi kwanza wameikubali reli hii ya kisasa, tuseme huu mradi wa reli ya kisasa.
Okay.
Lakini pili, wamefurahia kile ambacho kinachofanywa na serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwanza tunaendelea kuwashukuru wananchi wa Tanzania, na sisi shirika la Reli Tanzania tutaendelea kutoa elimu kwa Watanzania kuhakikisha mradi wetu unafanikiwa na unaisha kwa wakati.
Okay.
Okay. Bwana, sisi wa Tanzania watu na pande mbili. Watu na pande kutazama mambo kwa mtazamo hasi na mtazamo chanya. Hivi karibuni tunakumbuka tulipitia katika wakati mgumu sana wa mgao wa umeme na nini, mambo yakaenda hivi, mambo yakarudi, watu wakazungumza sana, na kuna baadhi ya Watanzania wakapata hofu wakasema sasa tuletewa hii reli ya kisasa ambayo tunaambiwa na wataalamu kwamba itatumia sana umeme wa maji.
Inatumia umeme. Kwa umeme huu wa mgao.
Tena tuseme kwa sababu saizi shida imeisha, tunaona kama imepungua hivi, si ndio?
Mvua mvua kidogo zinanyesha nyesha.
Na bwawa linazidi kujaa kule bwana, si ndio? Lakini wanasema kama tunaendelea kutegemea mvua ya, I mean umeme ambao unatokana na maji, si ndio? Tunategemea mvua zinyeshe. Kuna wakati mwingine labda miaka 3, 4, 5 hatuombei, inaweza ikatokea kwamba maji yakawa ni tatizo, tukarudi kwenye adha kama hii. Vipi tutakuwa tuna uwezo wa kufanya mradi huu kuwa endelevu zaidi?
Kwanza kabisa napenda kuwatoa hofu wananchi wa Tanzania katika swala la nishati ya umeme, kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza imewekeza fedha nyingi sana katika ujenzi huu wa reli ya kisasa.
Naam.
Kwa awamu ya kwanza ni zaidi ya trilioni 16 zimetumika katika ujenzi huu wa reli ya kisasa, lakini tukifika kwa ile awamu ya pili tutatumia zaidi ya trilioni 23 ukichanganya awamu ya kwanza na awamu ya pili. Kwa hiyo kama serikali imewekeza fedha nyingi katika ujenzi huu wa reli ya kisasa na hata katika swala zima la utayari katika nishati ya umeme, tumejiandaa vizuri sana. Tumejiandaa vizuri sana kwa sababu kwanza tutakuwa na special line inakuwa, yani tuseme kama vile kutakuwa na mfumo wa ile line maalum ambayo itakuwa inatoa huduma za umeme tu katika usafiri wa reli.
Okay.
Na umeme huo utakuwa hauingiliani na matumizi yoyote mengine ya shughuli za kibinadamu, labda viwanda, makazi ya wananchi. Kwa hiyo itakuwa ni dedicated line ambayo imetolewa kwa ajili ya utoaji huduma za usafiri wa reli, na huo umeme utakuwa umeunganishwa katika grid ya taifa. Tukikosa umeme sisi shirika la reli Tanzania, labda Tanzania yote haina umeme, na ni kitu ambacho hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Si huwa mnaona kuna baadhi ya maeneo unakuta hapa leo studio umeme unakatika, lakini eneo lingine kutoka hapa labda maeneo ya Isaka umeme unawaka. Kwa hiyo labda tukose umeme nchi nzima ndo tunaweza kushindwa kuendesha reli ya kisasa. Kwa hiyo hicho kabisa niweze kuwahakikishia wananchi wa Tanzania.
Naam.
Lakini tofauti na hivyo pia shirika la reli endapo kama itatokea ile ukatikaji wa umeme wa ghafla ikatokea, shirika la reli Tanzania tumejipanga, tuna standby generator ambayo itakuwa ina uwezo wa kuendesha endapo kama itakapotokea dharura, itakuwa ina uwezo pia kuweza kuendesha reli yetu, I mean treni yetu ya reli ya kisasa.
Ah, okay.
Kwa hiyo hicho katika upande wa umeme ningependa tu kuwatoa hofu wananchi wa Tanzania, lakini hivi karibuni pia tumeongezewa nguvu nyingine.
Okay.
Bwawa la umeme lile la Mwalimu Nyerere kule tayari almost limeshakamilika na sasa hivi liko katika process za awali jinsi ya kuweza kuleta zile nguvu za umeme na kuweka kila kitu sawa.
Nyerere.
Kwa hiyo hicho kitu naomba niwatoe hofu wananchi wa Tanzania, serikali yetu inajua nini inafanya na nini inataka kwa maendeleo endelevu ya taifa letu.